Kati ya vitu vigumu ambavyo nimewahi kufanya katika maisha yangu ni kutii sauti ya Mungu. Nina miaka 27 na leo hii Roho Mtakatifu kaniambia, "Vanessa, acha kazi." Nimeamka asubuhi, I was unhappy na kazi naifanya, wananilipa vizuri, yes, but that's not the reason, lakini ilikuwa inaninyima muda kufanya vitu vingine ambavyo Mungu ameniita kufanya ambavyo pia vinaniingizia kipato. Kwa hiyo sio kama nimeacha kazi alafu I don't know what to do. No, najua cha kupata, najua I know. Kwa hiyo leo nimeamka asubuhi, Mungu akaniambia tangu ujana alikuwa ananipa sasa, acha kazi, acha kazi, acha kazi. Kwa I made a decision to obey the voice of God kwenye maisha yangu. Nikaacha kazi, nikasema naacha kazi. Kwa leo asubuhi nimeamka nikasema okay, siendi kazini. Kwa hiyo nikatoa sababu kazini kwamba oh, kuna hii sababu that's why siwezi kuja leo. Nikalala, imefika saa 8 mchana nikaamka, Mungu akaniambia, ah, nimekuruhusu nenda kazini. Nimeenda kazini, nimefika kazini, joto ni kali, it is summer, joto ni kali, nilikuwa na sweat, yani nilikuwa navuja jasho. And I was like, what am I doing here? What am I doing here? Nafanya nini mimi hapa? There is a call on my life. I can and I know how to make more money. Nafanya nini hapa? Nafanya nini hapa? Mungu akaniambia, "Vanessa, nimekurudisha kazini ufuate viatu vyako na slippers za kazi zilikuwa kazini." Kwa I thought Mungu akarudisha kazini kwa sababu kanionea huruma nimetii. Mwanangu rudi kazini leo ni Jumatano na Alhamisi na Ijumaa ili mshahara wako wa wiki nalipo nilikuwa nalipwa kwa wiki, mshahara wangu wa wiki uwe mkubwa. Lakini hapana, anaambia nimekurudisha ufuate slippers zako. And I was like, God, umenirudisha kufuata ndala za kazini like akaniambia yes, sitaki uache kitu hapa. Like how intentional does God have to be? I don't know, alikuwa ananipima imani. I don't know, alikuwa anapima kama I was still obey. Kwa hiyo zimebaki like dakika 40. Okay, tuna break ya saa 10 dakika 40. Kwa akaniambia after this break ya saa 10. And what God did, nilipofika kazini bosi akanihamisha kitengo, akanipeleka juu. Kwa my things nikaacha chini. So normally kama things umeacha floor ya chini, kama unafanya kazi juu, break ikifika unaweza ukachukua vitu vyako ukapandisha navyo juu. Kwa hiyo break imefika, Mungu akaniambia, "Vanessa, after this break you are leaving this work." And I was like, God, naondokaje nimeshafika? Naondokaje? I called my friend Grace. Nikawa naongea kama Mungu ananiambia mimi niondoke. I don't know nafanya nini? Nafanyaje? Akaniambia usijielezee, usidanganye, ikifika muda tii sauti ya Mungu. You need godly friends. Tii sauti ya Mungu, beba vitu vyako, ondoka. Nilikuwa natetemeka hivi. Kwa muda umefika wa break, 15 minutes break ya saa 10 dakika 40, nikabeba vitu vyangu, nikashuka chini, nikakaa na my friend and I was just thinking, I was on a phone with Grace kwamba oh my God, oh my God, nafanya nini? Nafanya nini? Nafanyaje? Naondokaje? Nimeshafika. Ikafika muda Mungu akaniambia chukua ule mfuko, beba viatu vyako viweke kwenye mfuko, beba pochi yako. Kengele kikagonga kurudi kazini, nikabeba vitu vyangu nikawa napanda juu sana, napanda ngazi, napanda juu, ananiuliza unaenda wapi, unaenda wapi, unaenda wapi? Mind huko juu ni yani ndio mlango wa kutokea. Nikamwambia naenda juu, ah, unaenda juu, haya haya haya. Nikabeba vitu vyangu nafika juu, nataka kuingia kwenye huo mlango. Mungu akaniambia keep walking. Mungu akaniambia keep walking. Mungu akaniambia endelea kutembea, usiingie ofisini. Nalia kwa sababu sijui season inayofuata maisha yangu inavyofanana, lakini nimeamua kutii sauti ya Mungu. God told me keep walking, nikaendelea kutembea. Watu wanahisi kusikia sauti ya Mungu it's so fun until God tells you to do something that shakes your core, until God tells you to do something that takes you out of your comfort zone, until God tells you to do something that takes you out of your security. Kwa sababu kulipwa kila wiki, that's security. Kila Ijumaa napokea mshahara kila Ijumaa, that's security. You know? It's so fun. Nasikia sauti ya Mungu. I want to hear the voice of God until God tells you to do something that shakes you to your core. But I obeyed and I kept walking.
Nikaendelea kutembea. Kwa hiyo vile vitu vyangu vya kazi, nilikuwa vitu vyangu vya kazini, kwa sababu ningevaa vitu vya kutokea wangejua mbona umebadilisha viatu, are you leaving? See? Nikatoka kona, nikabadilisha viatu, Mungu akaniambia keep walking mwanangu. Nikaenda mbele nikakata kona, akaniambia walk straight to home. Natembea njiani natetemeka, I don't know what I just did. I don't know what I just did. Nimeacha, I quit my job. Nimeacha kazi just like that. Sijui sisi nimepata maisha yangu yaonekanaje. I just know nimetii sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nimefika nyumbani, I'm scared. Nimeweka airplane mode kwa sababu hawataniona, watanipigia Vanessa uko wapi, na sina jibu la kuwapa. What am I gonna say? God told me to quit my job, but naenda kusema nini? Wakiuliza Vanessa uko wapi na tukuone? Eh? Naenda kusema nini? Nyie mnajibu, mimi sina. Kwa hiyo nimeweka airplane mode kwa sababu sijui nasemaje nikipigiwa simu nikiulizwa kwa nini umeacha kazi. Like, Mungu atakupima in a way that, kwa sababu nilikuwa niko nyumbani mpaka saa 8 nikasema usiendi tena kazini, tena kazini, lakini Mungu kaniamsha, kanirudisha kazini. I don't know, ili nifuate viatu kwamba you can't leave anything behind. Ukiondoka ondoka na kiatu chako. Kwa hiyo nimefanya kazi tu for an hour, nimefanya kazi Jumatatu, Jumanne, 2 days, na leo an hour Jumatano, saa moja. Kwa hiyo Ijumaa nitalipwa mshahara wa siku 3, siku 3, siku 2 na lisali moja. I don't know but I don't care. Nachokijua ni kwamba mimi nimetii Mungu alichoniambia kufanya. Nimerudi nyumbani I don't know what God is gonna, I don't know. Nimeona tu this moment deserves to be documented. Yani huu wakati imebidi niongee. Yani huu wakati deserves to be on a video. Pengine itamsaidia mtu, pengine haitamsaidia mtu, pengine nitaipost, pengine sitaipost, pengine itakuwa ni kitu cha kunikumbusha kwamba because I obeyed God, hiki na hiki kimetokea. Na pengine utafika muda kwenye maisha yangu utasema asante Yesu, nilikutii. Have a good day.